I'm not really sure kama kile ambacho alikiandika Baba Levo kupitia peji yake ya Instagram ndivyo kipo hivyo. I'm not really sure kwa sababu sijasikia tamko kutoka kwa yeye mwenyewe Mbosso, lakini pia hatujasikia tamko kutoka kwa record label ya WCB.
Yeah.
Naomba ninukuu kile ambacho alikuwa amekiandika Baba Levo kupitia peji yake ya Instagram, ambayo yes, ni ujumbe ambao pia kubaki na zile sintofahamu kujiuliza ni kweli Mbosso ameondoka WCB au imekuwaje?
Na kimeleta mambo mengi.
Anasema kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe, amini akajitafutia mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. So ukiangalia posti hii hapa, watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni kweli Mbosso ameondoka WCB, na kama ni kweli, mbona bado kupitia bio yake ya Instagram ameandika yuko chini ya WCB?
WCB. Yeah.
Si unanielewa vizuri? Na jana kama nakumbuka kuna kama profile mbili alibadilisha Mbosso.
Signed under WCB label.
Kuna muda aliweka profile ambayo ilikuwa inaonyesha picha iko yeye na Diamond. I'm not really sure kama ile ni ya zamani. I'm not really sure, lakini niliona mwanzo kuna picha ambayo aliweka DP, ilikuwa picha yake yeye pamoja na Diamond wamekaa. And then baadaye nikaona imebadilika, imekuja DP ya mama yake. I'm not really sure kama ile ndio ilikuwepo before, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu inaniambia kwamba DP ambayo ilikuwepo ilikuwa ni tofauti. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
So mpaka sasa hivi bado pande zote mbili hazijatoa tamko kama ni kweli Mbosso ameondoka WCB.
Ni maneno ambayo yapo mtandaoni so far.
Ni maneno ambayo yako mtandaoni, lakini pia kulingana na kile pia ambacho alikuwa amekiandika Baba Levo B Levo Ba jana kupitia page yake ya Instagram. So bado watu wana zile sintofahamu.
Na kama itakuwa hivyo basi manake unajua wasanii ambao walitoka WCB, same to kama Rich Mavoko, Harmonize na Rayvanny.
Yeah.
Kwa Rich Mavoko of course alikuja hapa tukamuuliza, hatukuwahi kusikia story kama hiyo ya yeye kulipishwa ili aweze kuwa free na kazi zake za muziki, lakini mtu kama Harmonize tulisikia, mtu pia kama Rayvanny tulisikia.
Yeah.
Sasa Baba Levo hapa ni kama vile anatuambia hata kama Mbosso atatoka kwenye lebo ya WCB, kwa mujibu wa maongezi yeye na Diamond ni kwamba Mbosso hatolipishwa chochote kile, lakini pia watasaini wasanii 9 kwenye lebo ya WCB.
Yeah. Chochote, yeah. Okay.
So nadhani kwa sababu ni maneno ya mtandaoni, lakini of course haya maneno mara nyingi lazima usikie wahusika wenyewe.
Yeah, man.
So yeah, acha tuone inaendaje.
Watoe tamko rasmi.